Hakikisha naisaidia familia yangu kwa hali na mali. Sitomwacha mzima yoyote atakayegusa familia yangu.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
Wacha, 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 wacha. Wanawaambiaga walete. Saumu saumu cheupe wa kijiji.
Nimebaki kama kila ndege lililowachwa na
Habari zenu?
Poa.
mama kwenye kiota chake.
Huku mnatoka wapi na huku mnaenda wapi?
Huku tunatokea kwenye mizunguko yetu na huku tunarudi zetu nyumbani.
Sina msaada, dada
Si wewe.
Ah, mimi sieleweki eleweki, maana nachokitafuta bado sijakipata.
yangu bado sijafa, kaka yangu bado sijafa, bado sijafa, bado
Mbona macho yako kama umetoka msibani msibani?
Yaani unawaza msiba tu.
sijafa, bado sijafa.
Hujawaza jambo jingine la maana.
Bana, mimi nimewaza msiba kwa sababu kwenye kijiji chetu kuna vitu mazingzongo ambavyo mimi sivielewelewi.
Kosa langu kujituma, kosa langu kufanya ibada, kosa langu kuwa mwema,
Vitu gani?
Nimekutana na Nifa yule shemeji yangu.
kosa langu kuwa mrembo, kosa langu kuwa msikivu, kosa langu kutaka kuolewa, kosa langu kuvutia macho ya watu, kosa langu kuwa mcheshi, kosa langu mimi dada yangu bado sijafa, nimechukuliwa msukule na wachawi.
Kaniambia kwamba yule ndugu yao yule Komwe, yule beautiful girl, alojifisha juzi juzi hapa, kwamba anawatokea tokea watu. Nyinyi hamjasikia hivi vitu kwamba anawatokea tokea watu? Hamjasikia?
Kila ndege anayevutia, kila mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Kila mti wenye miba hata ndege hawa
Angel. Angel.
uiyaga jiso iyaga muke ukiyaga chane uramyora. Oh, oh, oh. Kujikuna sana unaharibu ya yangu, ndugu zangu, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
Anawatokeaje na mtu kashakufa? Au wewe ushavuta bangi wewe?
Pengine.
Wanaziuza wapi ndugu yangu? Mbona nazitafuta, nilitoka huko natafuta bangi, sijui bangi zipo wapi. Yule anawatokea tokea, sio kwamba sijui sawa ndio amekufa, lakini anawatokea. Kwa nini hizi taarifa hamna?
Si taarifa hizi hatuna, na sio kwamba tunaishi hapa kijijini basi taarifa zote tutazipata. Hapana, si taarifa hatuna. Pengine labda huyo kachanganyikiwa na mawazo yake ya ndugu yake, ndio maana kaja kuletea habari hizo wewe. Lakini hapana, inawezekana na wewe pia mfikishaji taarifa, pengine umesikia vibaya huko unakuja kutuambia sisi wanatokewa.
Na inawezekanaje mtu afe afu arudi kutokea tokea watu? Wewe ushaikuona wapi?
Angel, vipi mdogo wangu? Vipi?
Dada, wewe amini, yule mtu nilokuambia nimemuona.
Angel, wewe utakuwa unazidisha mawazo kumuwaza huyo mtu kila siku. Umuone wapi?
Dada, tatizo lako uniamini. Nimemuona na kaniita mara hizo mara mbili.
Angel, sasa wewe kwamba hawage na kufuatilia najua lote hili, umemkosea. Tatizo lako pressure na mawazo, yaani tayari akili yako yote imekaa kwake kumuwaza. Acha kumuwaza bwana.
Dada, kwa kweli hajakutokea si ndio?
Nakwambia nimemuona na nimeshuhudia kabisa mtu anamalizikia, lakini sijajua ni yeye au sio yeye, kwa sababu sura bado sijaishika. Na kaniita jina langu mara hizo mbili.
Umemwona anamalizikia anaenda wapi? Wapi huku unapoangalia au mimi sikuelewi, maana unaangalia tu sielewi. Sikiza mdogo wangu nikwambie kitu. Yaani hebu futa mawazo kuhusu huyo mtu ambaye ulimuona njiani. Hebu tafuta amani kwenye moyo wako. Mambo mengine yote yatakuwa sawa. Lakini ukiwa kila muda unawaza, kila muda unafikiria, kiukweli swala litakusumbua kichwani. Na ukizidi kuliweka moyoni hili swala hadi kwenye ndoto litakusumbua. Utakuwa unahisi kila siku unamuota. Kumbe hamna. Sawa mama. Karibu ndani. Asante, nikaribia umeandaa nini? Mwenyewe umenyong'onyea hivyo, umeandaa nini? Ndio sielewi. Bado mimi sijajua. Haipo. Basi tumuongelee ndani sasa.
Yes.
Be babu, shikamoo.
Marahaba, upo?
Nipo.
Siku hizi mbona umebadilika vipi mama? Unakula nini mwanangu?
Babu bwana. Si unajua tu chapati chapati tu maboga maboga tule na kula kula sana, eh? Tutambi. Ndio maana unaona nimebadilika hivi mimi.
Hongera sana.
Asante babu.
Haya, mimi naelekea ofisini.
Sasa babu, sisi unaona tu tumegutwa tu. Sisi tulikuwa tunakuja nyumbani kwako. Ila kwa vile tumekutana hapa kwenye kanjia, ni bora tu tukasema matatizo yetu hapa hapa, au sio? Babu, hivi majanga yanayotokea hapa kijijini kwetu unayafahamu kweli wewe?
Nayafahamu. Nayafahamu sana.
Sasa babu, kama unayafahamu hayo matatizo, utatusaidiaje ili sisi tukae kwa amani? Maana sisi hatukai kwa amani, hatulali kwa amani. Yaani mimi tena kama ndo mimi ndo naweweseka usiku, nakuwa natamani hata usiku usiingie.
Ni kweli. Mimi matatizo haya nayafanyia kazi mjukuu wangu. Na naamini kabisa yatakwisha, tutaishi kwa amani.
Kwa babu unatuahidi kweli utalishughulikia hili swala?
Nitalishughulikia bila matatizo yote, ila sasa hivi nakaja safari kidogo na safari.
Nakusikiliza.
Endelea hivyo hivyo. Na utaposhindwa utakuwa bega kwa bega na mimi. Na nitakuongezea nguvu nyingi zaidi ili uweze kufanya kazi vizuri.
Nadhani unajua siku zote nguvu nazihitaji kutoka kwako, na wewe ndio msaada mkubwa sana kwangu, na ndio maana nimekuja haraka napoona kuna mabadiliko ili uweze kunisaidia.
Na kitu chingine, hakikisha hapa kijijini kote watu heshimu.
Mimi nitalishughulikia. Tumeshakaa na viongozi wenzangu, tushajua nini cha kufanya.
Basi sawa babu, mimi nakuaminia, wewe unanijua mimi nakuaminia, ndio maana nakupendaga babu yangu.
Nyamisi, kuwa na amani, lala usingizi mjukuu wangu, wajukuu zangu, litakwisha, mtakaa na amani. Huyu rafiki yako.
Wewe ni rafiki yangu, ila unamuona alivyo, ndio Mungu aliamua kumfanya hivi. Wewe hakufai babu huyo. Au na wewe umeshadata, na wewe umeshadata. Atakuja kulishughulikia bwana na wewe.
Sawa, hamna shida.
Kila ambacho tunachokifanya, wewe ndo nguzo yetu na wewe ndo muhimili wetu. Na labda kingine ujue, na kuandalia zawadi iliyonona. Kuna zawadi ya mwanamke mwenye makalio makubwa Yale makalio nitayakata vizuri, nitakuchemshia. Baada ya hapo nitakuandalia na damu iliyolojeka, kisha nitakupatia kwa hiki ambacho unachoendelea kunitendea. Nisikilizeni niwaambie, nimewaita hapa kwa swala moja tu, ni swala la ushirikiano baina yako wewe na huyu mwenzako kwenye kazi ambayo mnaoenda kuifanya. Inahitajika ushirikiano, inatakiwa muwe bega kwa bega, wewe na mwenzio. Unanielewa vizuri?
Sawa mkuu. Kwanza nimefurahi sana kwa kunipa nafasi nyingine. Nitahakikisha safari hii sitakuangusha. Nitashirikiana vizuri na Nyawana.
Safi sana. Kuhusu mwenzio Katompa, Katompa wa Katompa, nitadili naye mwenyewe. Najua nitakachomfanya. Hawezi kugeuka maadili na taratibu tulizompangia za kichawi. Lazima ajibu kwa hili. Vipi, uliweza kufanikisha kufika pale?
Ndiyo mkuu.
Na ulionaje mazingira ya pale?
Mazingira yapo sawa kabisa.
Safi.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
Mwembamba wewe ni mwili.
Yeah. Nimebaki kama kinda la ndege lililoachwa na mama kwenye kiota chake, sina
Nakutania bana na wewe usisuse. Sitaki bwana. Nakutania na wewe utaniwi.
Mimi nitarudi kule huo
Ah basi twende twende, mimi nakutania mdogo wangu.
msaada. Dada yangu bado sijafa, kaka yangu bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
Umekanyaga nyoka.
Kosa langu kujituma, kosa langu kufanya ibada, kosa langu
Nyoka atoke wapi? Yeye mdogo wangu. Ah, mlima jamani hapana.
Dada nao umezidi uvivu.
kuwa mwema, kosa langu kuwa
Mlima wenyewe mdogo hivi.
Mlima mdogo hapa navyohema.
mrembo, kosa langu kuwa msikivu, kosa langu kutaka kuolewa, kosa langu kuvutia macho ya watu, kosa
Yaani mdogo wangu mimi ninavyokupenda wewe. Anjeni kubebe. Sijui. Acha ujinga bwana, kwaona nitania.
Dada una huruma.
langu kuwa
Nataka upande
Tasusa.
mpenzi, kosa
kweli.
Nitasusa ndarudi kule chini.
langu mimi, dada
Shauri yako, hebu tuwe nyumbani.
Ukienda
yangu,
Sikupati. Tuwe nyumbani bwana tukapikia ugali, shachoka.
nimechukuliwa msukule na wachawi. Kila ndege anayevutia, kila mti wenye matunda ndio hupita,
Hakikisheni mnafanya jambo lenu kiumakini. Hakikisheni mnafanya mambo yenu kwa usi.
kila mti wenye miba hata ndege hawatui.
Sasa hizi jamani.
Ah, salama.
Salama.
Asha upo?
Nipo za siku.
Salama.
Sawa, salimia nyumbani.
Sawa, salimia na wewe.
Haya, poa, bye. Haya, poa.
Uiyaga jiso iyagabuke, ukiyaga chane uramyora. Oh, oh. Anayejikuna jicho anajikuna taratibu,
Mnafahamiana na huyu mtu?
Ndiyo, ni jirani yangu.
ukijikuna sana unaharibu.
Sasa kuweni makini na hawa watu.
Dada yangu, ndugu zangu, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
Mara nyingi hawa marafiki ndo wanafiki wakubwa. Mnajua kabisa mambo ya kichawi ni ya siri, ni siri kubwa. Hakuna yeyote anayeweza kujua taratibu na kanuni za kichawi tunafanya fanyaje. Mnanielewa?
Tumekuelewa mkuu.
Safi.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Nimebaki kama kinda la ndege lililoachwa na mama kwenye kiota chake, sina msaada. Dada yangu bado sijafa, kaka yangu bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Kosa langu kujituma, kosa langu kufanya ibada, nimebaki kama kinda la ndege
Niambie msela wangu, nakusikiliza.
Oh, naomba unisikilize mwanangu. Yaani katika washikaji miayusho ni miayusho. Afu ni mbinafsi mwanangu, mimi nakuchana.
Sasa msela wangu, mimi yaishu nini?
Kwa hiyo hujui. Yaani mwanangu nilikuwa nakupiga madili huko mwanangu napata 2000 afu nakula peke yako. Hizo nshu gani sasa unazoleta hizo? Mbona madili napigaga sana tu huko afu tunatumia pamoja? Eh?
Sasa msela wangu, sikiliza nikwambie. Mimi shamba nimelima mwenyewe. Kila kitu nimekifanya mimi mwenyewe. Kupata shilingi 2000 hiyo na wewe unaitolea macho hiyo msela wangu.
Oh, japo kwa mimi nakumiminia pombe, sawa? Ila waga tunatumia hela kwa pamoja tunaimaliza yote inaisha. Sawa? Haiwezekani utumie peke yako. Huo binafsi mimi nakwambia.
Wewe msela wangu, mimi ile hela nimefanya kazi mimi. Sasa wewe unataka hiyo hiyo hela. Bora ukisema labda msela wangu, kwa kuwa wewe mpiga issue, mimi sina hela. Basi fanya fanya angalau hata mimi nipate angalau kushtua kule, nipate hata wanzuki au nipate hata kidaka. Sasa na wewe unataka hiyo hapo hela yani. Haya wewe ulikuwa unataka hela shilingi ngapi nikugee?
Yaani mimi hapo ninachokihitaji mimi kwako ni buku.
Kwa hiyo msela wangu mimi nikupe buku, alafu na mimi nabaki na buku. Nimefanya kazi gani hapa? Yaani tugawane pasupasu. Nitakuwa nimefanya kazi gani? Nisikilize msela wangu. Hapa cha kufanya mimi nakupa 250 hiyo. Sawa? Nitakuongeza na jero ukanunua kidaka.
uramyora. Oh, oh, oh. Anayejikuna jicho anajikuna taratibu, ukijikuna sana unaharibu. Dada yangu, ndogo zangu, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
Sababu ulichoka, mtoto wa kike atoke. Japo ungekuwa na katoto labda ungekabeba mgongoni. Kwa hiyo mimi sichoki. Wewe ni kajinga wewe.
Watu tulikotoa kuni kule kilimani bado nataka nikatafute maji.
Kwa hiyo unataka kila siku niwe nainua tumguu wangu na kupata wewe. Hebu tuachane nayo. Vipi kale kashemeji? Mmefikia wapi?
Achana naye.
Ha?
Achana naye.
Kivipi niachane naye?
Naona ndugu zangu mmetoka kutafuta kuni.
Dada, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo?
Jambo.
Jambo kabisa.
Haya, mimi napita.
Ah, dada, samahani, naomba nikuulize. Hivi haya tunayasikia hapa kijijini ni kweli au?
Kiukweli ndugu yangu, haya unayosikia hapa kijijini hayana ukweli wowote. Ni maneno tu ya watu hapa kijijini.
Sasa nisikilize. Yaani kuanzia sasa hivi. Yaani ukishindwa kunipa hilo buku, mimi nakwambia ukweli, usinisemeshe.
Hapo msela wangu utakuwa umeyumba. Na hapo utakuwa unanipigia mimi mkwala tu. Lakini sio kweli kugawana sawa sawa wakati mimi ndio nimefanya kazi yote hiyo.
Wewe kweli pimbi mwanangu. Yaani wewe pombe zinakuzuzua. Haki ya Mungu mimi nakwambia, sasa nisikilize sasa. Nikitoka hapa naenda kumwambia mkeo, wewe unajikojolea.
Sasa hapo msela wangu nikosea.
Nakosea?
Yule mke wangu yule, alafu yule mke wangu nampenda kweli yani. Sasa wewe utipokwenda kule alafu ukaongea vitu kama hivyo msela wangu utakuwa unakosea. Sasa nisikilize. Wewe msela wangu kweli. Wewe njoo baadaye nakupa mzigo kule, nakugea hela unayoitaka wewe. Hakuna tatizo hapo. Mimi wewe msela wangu. Au unasemaje? Tiagwala basi msela wangu. Wewe mwanangu wa damu bwana.
Haina noma mwanangu.
Sawa.
Haina noma. Na ukizingua mwanangu, oa, mimi nakutangazia ubaya. Mapela unaibaga sana we mapela. Mimi nakutangazia ubaya, ndo nishakwambia hivyo.
Mwenyewe mbona unaibagamia wewe?
Eh?
Mbona siongei?
Mio.
Eh.
Au
Sikiliza basi msela wangu. Awe yameisha, hakuna tatizo. Wewe nenda, baadaye twende tukale wanzuki kule.
Haina noma.
Eh.
Poa.
Lakini hakuna ukweli wowote.
Dadera, unajua usitufiche wewe. Kwa nini unatudanganya sisi? Kwa nini unatuficha lakini? Ha? Kwa sababu mdogo wako anaongelewa sana hapa kijijini kwetu. Ha? Au sisi hatuna akili mpaka tumekusimamisha hapa?
Hakuna ninachowaficha ndugu zangu. Kuhusu haya maneno mdogo wangu anaotokea watu jamani, sio ya kweli. Ni wanakijiji tu wanazusha maneno ya uongo jamani, kama mnavyokijua hiki kijiji chetu jamani, kwa uongo. Hayana ukweli wowote, kweni na amani kabisa.
Dadela, yaani unatukatalia wakati sasa hivi hapa kijijini kulala ni saa 1.
Sasa kulala saa 1 si ni maamuzi tu ya mtu binafsi jamani. Hakuna mtu anapangiwa muda wa kulala.
Kwa sababu hapa kijijini kwetu kila unapopita ni mdogo wako anaongelewa. Ukipita huku ni mdogo wako anaongelewa. Kila mtu anakuwa anamtokea. Shida inakuwa ni nini?
Mimi niwatoe tu hofu ndugu zangu. Kuweni na amani kabisa, hakuna tatizo lolote na wala mdogo wangu hajawahi kumtokea mtu yoyote, ni maneno tu ya uongo. Kuweni na amani ndugu zangu, sawa?
Nyamisi, huyu kuna kitu anatuficha huyu.
Sasa atamficha nani? Mimi?
Wewe anasema hamna kitu kinachoendelea hapa kijijini, wakati nikilala mimi naota mindoto mibaya mibaya na yote familia yao mindoto mibaya mibaya afu anakataa.
Wewe utaogopa wewe mwenyewe. Yaani wakikutokea kwa mfano kama hivyo usiku, tia ngumi moja au niite mimi. Wewe unaniamini?
Nini tatizo? Wewe hebu punguza mawazo basi.
Kama nilimwona Neema hapa.
Neema? Mbona mimi sioni kitu eh? Barabara iko nyeupe, yale majani tu yale ndo nayaona pale. Neema katoka wapi? Mimi nisimuone wewe umuone kweli? Sikiliza. Hebu punguza mawazo.
Nimemuona kabisa Neema hapa, nimemuona.
Amna bwana, amna Neema wala nini, mawazo yako tu hayo. Tuondoke. Twende bwana.
Odi. Hey. Wadogo zangu hao. Karibuni.
Asante.
Naona leo mmekuja kunisalimia dada yenu.
Ndiyo dada, maana siku nyingi hatujapita. Kila tukipita wewe haupo. Vipi, Nifa yuko wapi?
Ah, Nifa nimemwagiza kidogo akatafute kuni.
Haya sawa dada, sisi tumekuja kukusalimia.
Jamani karibuni sana eh. Vipi na wewe tena? Huko ndani kuna nini? Mbona unatoa sana macho?
Dada jamani, kuchungulia ndani vibaya. Mbona tunachungulia?
Haya, karibuni lakini eh.
Na vipi kuhusu yale mazingira mliokuwa mnayaona, bado yanaendelea siku hizi?
Kiukweli ndugu yangu, sasa hivi tuko sawa kabisa, mimi na mdogo wangu tunamshukuru Mungu. Hakuna matatizo yoyote yanayoendelea hapa kwetu.
Mungu kweli katenda. Haya, sisi tunapita.
Jamani, si mkae hata kidogo, hata dakika 2 jamani.
Umeanza.
Haya, karibuni tena.
Sawa dada. Kweli.
Haya.
Vipi?
Panya buku.
Yaani Sabina hawezi amini. Hichi kijiji kimeaibika kwa uchawi.
Yaani wanaupiga mwingi kwa uchawi. Mimi mwenyewe uchawi wa hapa mpaka sasa hivi ushanichosha. Yaani hichi kijiji ni balaa.
Mbona mimi hicho kitu sijawahi kukiona? Nataka siku moja nikutane nacho mimi. Kwa nini mimi sikioni? Kwanza mimi sinaga mbambamba. Mimi siogopi kitu. Nyie mnaona majini. Majini gani? Mbona mimi sikioni hicho kitu? Mimi ndo mtu wa Sumbawanga. Ukisikia watu wa Sumbawanga wanaogopa, ndo mimi. Na ndio maana kinaniogopa mimi. Mimi natamani siku moja nikutane nacho, nitajua mimi jinsi ya kukifanya hicho kitu.
Yaani huwezi amini. Mpaka sasa hivi Adela anazidi kukonda kila kukicha. Hana hata amani. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa, yalishawahi kunitokea. Nimeenda kwa mganga wangu Songea.
Kumbe na wewe umo. Ina maana unaenda kwa mganga wa Songea.
Nikwambie kitu kimoja. Uchawi wa hapa kijijini walianza na wazee. Lakini sasa hivi wanao vijana. Kwa kuwa wale wazee wote washakufa, vijana ndio wamechipuka hivi.
Mimi ndo maana natamani sana siku moja nikutane nacho. Siku nikikiona hicho kitu, nitakapokiona hicho kitu kitanitambua kama mimi ni mtu wa Sumbawanga au natokea kanda ipi. Kitanijua. Hakiwezi kutunyima si amani kwenye kijiji chetu. Kwa nini kitunyima amani? Sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Kwa nini kitunyime amani tushindwe kuwa na raha sisi?
Mimi nakwambiaje? Yule mtaalamu wangu wa Songea wamempiga kipaipai. Mpaka dakika hii haonekani, hajulikani kabisa alipo.
Aya bwana, mimi ngoja nyumbani mara moja nyumbani.
Sawa Sabina, baadaye.
Hamna shida. Haya. Muone naye huyo amtingishia nani sasa?
Siku ile umenikimbiza na maji yangu nikamwaga. Umeona haijatosha. Umeamua uje tena na huku. Umefuata nini kwangu? Kuna kitu gani ulichosahau? Wewe si nimekufungia ndani kule. Sina kuuliza. Nijibu basi. Eh? Nijibu.
Unabeba hivyo hivyo dada, na wewe ataenda kukaukia nyumbani. Yatakauka. Mwenyewe anashangaa muda wote huu. Wewe uko ni vipi?
Nini kaka, mbona mbio mbio?
Kofi tena? Umepigwa kofi au?
Umeng'atwa au?
Kasema kofi.
Yaani dada, kinachonikuta huko.
Kitu gani?
Kofi ambalo ni mpaka nikesi kama ni gorofa limedondokea kwenye kichwa.
Jamani, mambo yanazidi kuwa mabaya sasa. Haya, shoka na lile gogo liko.
Tujibu, si kuna kata kuni wewe kule.
Ina maana kumbe alikuwa anakata kuni.
Sasa kumbe wenyewe Nifa. Kumbe kuna kufuli.
Unajua mama, sasa hivi asubuhi watakuwa wameenda labda kuokota kuni huko.
Kuokota kuni haiwezekani. Hawa watakuwa wanazurura tu ovyo. Tokea wamefiwa watoto, akili zao zimekuwa hazieleweki. Kama huyo dada yake ndo kabisa, yule mdogo wake ndo usiseme. Yaani wamechanganyikiwa kabisa, sijui na nini. Kila saa nikikaa nao hawa watoto kuambia yalishapitaga yale, muyasahau, lakini wapi, akili zao bado kabisa. Sijui wameenda kuzurulia wapi, au inawezekana wapo huko hata huko hawapo. Sasa watakuwa wameenda wapi? Kama ulivyosema, labda kuokota kuni, lakini siamini sana kama kuokota kuni. Wale wazurulaji sana bwana.
Alafu mama, unajua mimi mwenyewe siku hizi siwaelewi. Yaani siwaelewi kabisa, wapo kama hawapo.
Ni kweli mwanangu unachokisema, na ndio maana nikakwambia hao wamefiwa, yaani wamekuwa kama wamechanganyikiwa fulani hivi, sijui kwa ajili ya huyo ndugu yao wanavyowatokea tokea kama wanavyosema wao. Maana mimi hata siamini hayo mambo. Twende zetu mwanangu nyumbani.
Twende mama, tutarudi tena.
Haya.
Unajua Manda, mimi sikuelewi. Tangu umekuja hapo ongei chochote, upo kimya. Kuna tatizo gani?
Tatizo ni msukule.
Msukule?
Unajua msukule umeshaanza kuwa tishio sana.
Unamaanisha nini?
Msukule siku ya jana umenitokea na umenifanya kitu kibaya sana, kiasi ambacho nashindwa hata nikueleze kitu gani. Umeniadhibu vibaya mno. Umenipiga kofi ambalo mimi sikutegemea kupigwa.
Kwa hiyo Mandalio, wewe na nguvu zako zote umeshindwa kuudhibiti.
Hicho ndicho kitu ambacho nimejiuliza maswali mengi alafu nikakosa majibu. Kwamba msukule umewezaje kuniadhibu na aliyakuwa mimi nina nguvu.
Nisikilize nikwambie, wewe ni mzembe kwenye kazi na usisingizie kuhusu nguvu. Nguvu tumepewa za kutosha. Wewe ni mzembe kwenye kazi. Hata siku moja usije ukaja ukasingizia nguvu.
Kinachotakiwa ni kujiuliza msukule umepataje nguvu ya kutoka ndani ulikofungiwa na kuja niliko mimi. Kwani mkuu yupo wapi?
Mandalio, mimi sijui mkuu yuko wapi. Na siku ya pili sijaonana naye, na taarifa zake mimi sijui. Kuna kuhusu hata Asha, mimi sijaonana naye pia. Siwaoni.
Mimi wazo langu la mwisho ni kujaribu kumshirikisha mkuu hili swala na kutafuta namna ambavyo tukakutana jioni tukazungumza kwa hili jambo. Hakuna namna nyingine.
Sawa, nimekubali ombi lako. Ila uwe makini na kazi. Kwenye kazi yetu hatuhitaji uzembe. Umenielewa?
Nimekuelewa. Pia nahisi hili swala tutalizungumza jioni kwenye kikao cha jioni.
Sawa, utimize ahadi yako.
Mama Shabani, umetoka wapi tena saizi?
Nimetoka hapo kwa kina Adela.
Si unajua wale wanangu, mama yao mimi nimesoma naye, nimecheza naye, eh? Yaani wale watoto wamekuwa kama wanangu. Kila siku lazima niende kuwatazama tokea wamefiwa. Mimi ndo nimebaki kama mama jirani, eh? Msamaria mwema ndo mimi, ndo maana unaniona kila saa mguu na njia kwa kina Ade.
Ah. Mimi ninavyohisi hawa watu watakuwa wameenda kwa mganga.
Usitumie kulopoka.
Unajua, nisikilizeni vijana, sio kila kitu mnakisema. Wewe una uhakika gani kama wao wameenda kwa mganga?
Yaani kwa mimi ninavyowajua tu na watu vitu ambavyo wanavipenda.
Nisikilize mwanangu, huna uhakika wowote na unachokisema. Wale watoto hawajaenda kwa mganga, na wajua vizuri toka wamezaliwa mpaka wanakuwa. Mama yao mimi rafiki yangu mkubwa, ingawa hayupo duniani. Leo utasemaje wameenda kwa mganga? Una uhakika gani na hicho kitu? Au unalopoka tu? Mwe mnaangalia maneno ya kuongea wanangu. Maneno mengine sio ya kuongea kabisa. Wenzenu wamekutwa na kikubwa kabisa, wameondokewa na mwenzao. Wana mawazo chungu mzima, afu leo mnasema wameenda kwa mganga kufanya nini?
Yaani ni watu ambao wanapendaga hayo mambo, ndio maana nikaongea hivyo.
Sio vizuri bwana, mwachege na maneno hayo ya kuongea. Naenda wapi huko?
Kiukweli huku tumetoka kwenye mizunguko yetu. Na huku tunapoelekea tunaelekea nyumbani.
Sawa, na mimi ndo kama nilivyokuambia nimetoka kwa wanangu hapo, naelekea nyumbani.
Haya jamani, kwaherini. Alafu unaangalia maneno ya kuongea. Sio unaongea ongea tu mwanaume.
Utamweza naye huyo?
Mimi ndo mimi nimetokea Sumbawanga. Sijui umenielewa? Mimi hakuna mtu anayeniweza hapo kwenye aka kijiji. Hamna. Wewe unaogopa ogopa sana tatizo. Mimi siogope ka kitu mimi. Mimi mtu wa Sumbawanga bwana. Kama kurisishwa mikoba mimi nilisharisishwa na bibi zangu wa enzi na enzi. Kwa hiyo mimi siogopi ka kitu. Yaani walivyonirishisha tu mikoba twao, mimi nikazeeka. Nilivyozeeka nikasahau kuachia wajukuu zangu tu mikoba. Kwa hiyo nikazinduka tena ujanani kama unavyoniona hivi. Kwa hiyo inabidi nizeeke tena mara ya pili ili mradi nije niwarithishe na wajukuu zangu na wao tumikoba waendeleze mila zetu na desturi za Kisumbawanga.
Sabrina, wewe tunajua una kinga kubwa sana. Kinga yako ni kubwa kuliko yangu. Kuna mambo ambayo yanayoendelea, mimi mpaka sasa hivi naogopa. Yule maandalio yule amepigwa mbao na mtu ambaye asiyemjua. Yaani kamtokea tu kimauzauza. Amepigwa kofi hilo na hisi sasa hivi anaumwa kwa alipo.
Hao ni wajinga, hawana kinga. Hawana kinga ndio maana wanapigwa kizembe. Kwa nini wanachapwa chapwa kizembe kizembe namna hiyo? Ha? Yaani wanaanzaje anzaje kupigwa? Yaani wakiwa wamesimama hivi wanapigwa tu. Wamesimama. Mimi siwezi nikapigwa kizembe kizembe. Hata siku hii. Yaani mimi mtu akitoka ni pam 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 kule.
Vipi tena?
Wewe.
Nini ndugu yangu, wakati mimi nakujua wewe kwanza una kinga kubwa. Mimi nakwambia hakuna mtu wote ndani ya kijiji hiki anayekupata wewe kwa kinga yako.
Sasa sita. Unajua kuna kakitu sikaelewi hapa.
Kitu gani tena na wewe?
Kuna kakitu kamekuja hapa sikaelewi. Unajua mimi ni mwamba lakini kuna vitu vingine sita hapana. Vinakomoreka alafu vinatisha.
Wewe unaviona kwa sababu wewe una kinga. Lakini kwa mtu ambaye hana kinga hawezi kuviona hivyo vitu kabisa.
Wewe. Mimi nimekaona kama mtu hapa. Kama kanema sijui kale.
Mbona mimi sijaona chochote? Wewe unaogopa nini wakati wewe tunakujua mtu mzito?
Wewe. Wewe. Ay, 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 kameenda, kameenda, kameenda mimi.
Ndugu zangu, mimi niwaambie kitu kimoja. Mziki wa zamani ulikuwa unatamba sana, tofauti na saizi. Wakati zamani ulikuwa unaitwa Bongo Man, tofauti na saizi. Mziki wa saizi wa kisasa unaitwa Bongo Flava.
Haswa kabisa mzee mwenzangu. Uko sawa. Yaani tena sasa hivi kwenye hii miziki ya kina Diamond Platnumz hamna shughuli kabisa,
kuiga tu.
Bwana wewe, acheni kumzungumzia huyo. Huyo ni chifu wa mziki Tanzania mpaka Afrika.
Unachokisema ni cha kweli.
Sasa.
Ila nao sasa hii, unajua mimi nikiangalia watoto wa zamani wa kunywa uji sasa hivi tofauti. Watoto wa zamani anabanwa pua achague kufa au kumeza. So watoto wa sasa hivi wanakia katuni ameza uji. Ila mwanangu wewe, wasanii sasa hivi ndio hatari, acheni ushamba nyie.
Sasa wewe si swala la kunywesha mtoto uji si umesimuliwa wakati ule wewe hujazaliwa. Ndio kwanza ulikuwa unaoga kwenye karai miaka ile ya chuma yale.
So dakta.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna mziki wa zamani ulikuwa unatisha sana. Ule nainua mikono mama, kitambaa cheupe,
ishara ya upendo mama,
kitambaa cheupe. Sio hiyo tu.
Naam.
Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Najuta,
ni jina langu ni lenye rangi ya chungwa, maneno yako na mwendo vinani. Wewe bwana, hebu acha.
Tulia. Mnaimba nini basi waelewe bwana? Hebu aimbie kidogo nyimbo za saizi kwa kina Diamond Platnumz. Choo. Hebu wapigie choo
Sio choo. Asa kuboa kuboa, aisaga, kuboa kuboa, aisaga. Unajua ule mziki Diamond alimba na nani? Alimba na Wawasale jina.
Subiri apige kingeli. Tumeshajua umekushinda mziki, tumeshajua umekushinda mziki Dogo Janja Ibilisi na imba imba matusi. Oya wewe sio poa.
Mbona unaganda mzee?
Wewe, hebu tulieni kwanza.
Meli mdogo wangu. Hivi kaka yetu namuelewa kweli? Maana amebadilika sana. Mimi simuelewi kabisa.
Ni kweli dada, mimi mwenyewe yani nashindwa kumuelewa kabisa. Tangia siku ile tulivyokuwa naye kule kwenye kuni, anatuambia amepigwa bao. Sijui nani kampiga bao. Na sijui ni shida gani ambayo anayo sasa hivi. Sijui anavuta bangi.
Lakini unajua kaka yetu ndo tunamtegemea na ni mtu mzima. Sasa tunapomwona yupo tofauti, lazima sisi kama wadogo zake tuone ni jinsi gani ya kumsaidia. Alafu mimi na wewe nataka tuungane kitu kimoja. Tufanye juu chini. Yaani tumchunguze tuone ni jinsi gani, yani au kuna kitu gani ambacho kinamsumbua. Maana yule ni mtu mzima. Alafu sisi unajua ni wadogo zake. Yawezekana kuna vitu anatuficha.
Sawa dada, nitajitahidi kufanya hiyo kazi. Nitamfuatilia taratibu, tutajua ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Sawa.
Sasa nimekupa hiyo kazi, nikukute kule kwa mashoga zako unapiga story na kujua wewe.
Jamani, nimemuona mtu kule jamani.
Mtu huyo mtu gani?
Mtu nimemuona kule na nyinyi.
Hebu nyamaza bwana. Mtu hapa ungekuwa muona si angeonekana.
Mtu nimemuona jamani, miguu yangu mimi.
Basi nyamaza. Hamna bwana mtu.
Jamani. Nimemuona mtu kule jamani, sijui kapaka vitu gani kama vichaki vile vya shuleni.
Basi nyamaza, hamna tena.
Miguu yangu haina nguvu jamani mimi.
Nyamaza. Tulia basi.
Ah, mama wewe.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Ah, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Yeah. Nimebaki kama kinda la ndege lililoachwa na mama kwenye kiota chake.
Usiende huko.
Mbona unakimbia? Kuna shida gani?
Usiende kule. Usiende kule.
Asa mimi nakuchota maji. Unaniambia tena nisiende kwa sababu zipi?
Kuna balaa huku, usiende. Nani yule mdogo wake Adela yule Neema ametutokea huku.
Janet, haya mambo yanawezekana vipi? Yaani mtu ameshakufa alafu atokee tena?
Mateso ya watoto. Yaani mimi mwenyekiti, kitu ambacho nataka kukifanya katika hichi kijiji, nataka nitengeneze swimming pool, alafu wanakijiji wote wa hapa wanakuja wanaogelea, unapiga mbizi, unageuka samaki kama una hela na kuingiza huko. Ukitoka unaenda kuwasimulia wenzako. Wewe kitu kinakuwa kila kitu kiko vizuri.
Kuja tena jamani.
Wewe nini shida iko wapi wewe? Shida ni kitu gani wewe? Mbona unakuja unanichanganya akili yangu?
Mwenyekiti, tumekaona kama mtu kule, alafu pua sijui imekalia hapa sijui, alafu usoni sijui kamepaka vitu gani vile.
Nani? Unapokuja kwa mwenyekiti inatakiwa huje kwa taarifa, kwa sababu mimi hapa napigana sana vita. Juzi kati mimi nimeenda kupigana na kina Sunil Shetty huko, ni hatari tupu. Sasa unanichanganya ubongo wangu. Shida kubwa ni kitu gani? Hebu ongea, tuingie kwenye poti. Nini shida?
Tatizo lako wewe mbishi, nimekwambia yule mdogo wake Neema ametutokea huku, usiende. Twende turudi nyumbani.
Mimi sijawahi kusikia eti mtu kafa anafufuka. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kuwezekana hata mara moja. Kwa hiyo mimi binafsi yangu sikuamini. Alafu ni mambo ya kitoto, wewe ni wasiwasi wako tu. Labda umeona mawenge ndio ukafikiria umeona mtu alokufa. Hebu acha zako bana. Wewe sikia, mimi nisindikize nikafate maji alafu tutarudi wote. Lakini mambo yako mimi sitaki hata kuyasikia.
We, nani akusindikize? Mimi siendi, nenda peke yako, wewe si mbishi. Hebu nipishe mimi niondoke.
Kaka, watoto vipi? Yaani ukuta unavuta bangi na mchana kweupe. Mtu kafa atokeaje?
Wewe usinipuka pori mimi ukurutu huo. Mpumbavu.
Yaani mwenyekiti huwezi amini. Yaani hapo unavyoniona nimeloa kabisa maji, lakini nasikia joto sehemu za siri huku mimi.
Uko chini kuna joto.
Ndio mwenyekiti mimi.
Mimi kama mwenyekiti, sawa, kuwa na amani. Na kama kuna mtu yoyote anakutokea wewe kijinga kijinga, mimi nitajua nafanyaje. Umeona bwana, hakuna kitu chochote ambacho mimi naweza nikakifanya. Kuwa na amani bwana. Umeelewa vizuri? Inatakiwa wewe, mbona inama inama hivyo? Afu mwenyekiti usinainamia hivyo bwana. Wewe mpumbavu nini? Umeona bwana?
Anakuja tena!
Nini wewe? Nani?
Anakuja tena!
Wewe?
Anakuja tena!
Ha? Ameingia chumbani kwangu. Mama yangu we. Haya. Toka we. Toka.
Ndugu zangu, hivi ili swala linaloendelea katika kijiji chetu, nyinyi mnalichukuliaje? Eh? Maana imekuwa kila siku dada zetu wanakimbizwa. Kila siku wanalalamika. Eh? Tutafanya vipi tuweze kutatua hili tatizo?
Hata mimi hilo swali nalisikia sikia sana. Ila sijui tunafanya nini, kwa sababu hatuwezi kuamua kitu chochote kama hatujui chanzo ni nini. Cha kufanya tuchunguze, tujue chanzo ni nini, alafu ndo tuamue.
Sasa mimi mwenyewe nalisikia hivyo hivyo na sina uhakika sana, lakini sisi ni wanaume, inabidi tutafute jinsi gani tunavyolitatua hili tatizo. Sisi ndo wanaume ambao tunategemewa hapa kijijini.
Tutafanya fanya vipi sasa ili tuweze kutatua hili tatizo? Hapo ndo pa kujiuliza ujue. Eh?
Watoto ilizaliwa baba na mama, leo amekuwa mkiwa, wote tumesambaratika.
Mateso kuhangaika hata kitu.
Kaka, huwezi amini ule mtu kanitokea tena.
Sasa huyo mtu kakutokeaje tena? Mami yeki. Mtu anakutokeaje katika mtaa huu? Ulimfanya nini tena huyo mtu? Mami yeki. Kani kuna tatizo gani? Kitu gani ulikawa wewe umemfanya huyo mtu mpaka kila siku anakufuatilia fuatilia wewe?
Mimi sijamfanya kitu chochote. Mimi mwenyewe nashangaa tu muda wote ananitokea mimi.
Mimi ndiyo mwenyewe katika mtaa huu, kila mtu ananijua kweli, yani mama yeki. Nisikilize kwa umakini. Mimi nataka nifanye jambo, kila mtu ataniona mimi mbaya hapa katika mtaa huu. Sasa nisikilize.
Yaani ipo hivi. Mimi nilichofikiria, nasikia ni binti. Sina uhakika sana, ila nasikia ni binti. Kwa nini hicho kibinti tukikutana nacho, kwa nini tusikibake tu? Yaani kibinti kidogo kitusumbue sisi. Alafu sisi ni wanaume na sisi ndio kutatua matatizo hapa kijijini. Yaani tunakutana nacho ni kubaka tu. Hakuna kingine.
Jamani, kwenye swala la kubaka, haku mimi sihusiki. Yaani mnitoe kabisa kwenye mipango yenu. Yaani mimi sipo kabisa, yaani mnitoe kabisa. Mimi mwenyewe mgeni.
Shoni, kaza bwana wewe. Yaani yule ni kubaka tu, hamna kingine. Hebu mwambie kwanza, wewe si mtoto wa kiume.
Wanaombeni mnisikilize. Sawa? Yes, ana tabia za kutishatisha watu. Eh? Na sisi inabidi tumtishe sasa. Yaani tukiwa tupite naye tu. Njoo.
Sawa.
Kama ni hivyo, nipo pamoja na yeye.
Vizuri sana.
Hapo sawa, hapo sawa.
Ah, fresh mwanangu, fresh hapo umeua.
Hapo unyama.
Hapo umeua.
Mimi ngoja niingie ndani huko, hapo nitakachokifanya kitu chochote, yani wewe utajua. Umeelewa eh? Nisikilize, nisubiri sasa. Sasa mtoto wangu, mimi naenda kumpakua mtoto huyo. Na hivi wewe mpaka sister wangu numia hivi. Unatoa damu hiyo hapo. Hiyo damu hiyo juu familia hiyo. Hiyo familia hiyo. Damu yani mimi kutoka wewe ndio unaungia wewe. Sasa nisikilize. Tuondoke na nitakumpakua.
Sasa kaka, wewe unaenda kufanya kitu gani?
Unaenda kumpakulia huu, twende mdogo wangu. Hakuna mtu anaweza kukusumbua katika mtaa huu. Mimi wananielewa. Mimi ndio Nsela Nondo katika mtaa huu. Wananijua kitu chote kichafuluza fuluza kweli kweli yani. Si kweli bwana wewe. Nisikilize kwa umakini. Naenda nitakacho kumfanya huyo mtu mwenyewe ataelewa mami yeki. Twenzetu huku. Twende bwana wewe. Hakuna mtu wa kukusumbua.
Sikiliza, usiwe lofa, usiuze bebe hiyo. Shamba kubwa lile ujue. Usilalala. Usirahisishe mambo. Mwambie akupe hata milioni 1. Sawa. Sasa unataka kuuza 500,000 kweli?
Bwana, pale pakubwa kweli. Lakini kufuatana na matatizo yangu na mimi matatizo yangu makubwa, ndio kwa maana nauza bei hiyo. Yule jamaa anipa nani 500,000. Hata angenipa 400,000 ningechukua.
Usiuze 500,000.
Mungu wangu, maji yenyewe machafu kiasi hichi. Sema sio mbaya kwa sababu ya kufulia tu.
Bado sijafa, bado sijafa, Bado sijafa. Hey, hey. Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Hey, hey.
Wai tondoke. Yaani mimi ndio nilichokuambia hivi.
Sasa kaka, mbona unaniacha wewe? Unaona mimi nimeumia.
Sasa mimi ndio ninakuwa na mzuka mkubwa wakati wewe ndio unaweza kufanya kila kitu.
Wewe vipi? Tulia. Wewe nini? Usinishike.
Wewe nini?
Kule nimekutana na mtu kindoo changu mimi.
Mtu gani?
Kindo.
Kule nimekutana na mtu.
Hebu punguza tempo, tulia.
Subiri kwanza.
Mtu ajabu kweli vile nimekutana na kindoo changu.
Wewe huku unakimbia mtu tu. Tulia kwanza.
Kafanyaje?
Ameshasimelana.
Wewe usikuta amebaba. Amebakwa huku.
Hamna bwana, atabaki na nani huku?
Wewe umesikia?
Mautamu.
Sasa nisikilizeni wanangu. Unajua hichi kihali cha utulivu, hii ni hali nzuri sana kwenda kule mtoni kwa ajili ya kupata samaki. Ni muda hatujaenda kwa sababu imepita masika. Tunaelewa vizuri? Inatakiwa tukapige samaki hata kidoo kimoja tukazungusha, au mnasemaje wanangu?
Mimi bwana nimekuelewa. Unaona kwenye hii hali tukienda mtoni pale tukafosi, tukapiga kidogo kimoja, kiingia nacho mtani. Oya ni full hela tu mwanangu. Wewe unasemaje kiduku?
Hapo umenena mwanangu. Ya leo hii kama kana ruka tu kambale katoka juu kachomoza kwenye maji karudi ndani, kaenda karudi. Oya sio poa. Twendeni wanangu.
Wanangu, achane na yote. Licha kwamba tunaenda kwenye shughuli zetu za kuvua samaki, si ndio? Mimi nachoshauri, waomba tuwe makini sana. Tunajua hii kijiji kimeshaharibika, eh? Tunaelewa hiyo? Ameshachafuka hapa kijijini. Ana mambo mabovu sana yanatokea sasa hivi.
Nisikilize bwana wewe Makutopola. Unajua tatizo lako maneno maneno sana. Unafuata sana kauli za wanawake. Eh? Wewe unachoogopa nini? Kwenye hichi kijiji unachoogopa nini? Wewe ushawahi kukutana na kibwengo? Unamjua msukule wewe?
Hivi dada, kwani kaka kaenda wapi? Mbona haonekani mpaka saizi?
Mdogo wangu, ni kweli kaka aliniaga, lakini leo ni siku ya tatu sijamuona kabisa, hata sielewi imemkuta nini.
Kwani kakuaga anaenda wapi?
Unajua kakako na mambo mengi sana, yaani ana vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe anavificha. Sisi ndugu zake kama ndugu zake hataki kutuambia.
Kiukweli dada, mimi nina wasiwasi. Bora hata wewe mwenzangu amekuaga. Maana haiwezekani mtu akaondoka anakaa tu huko bila hata kuwasiliana na sisi wadogo zake. Kweli dada?
Mimi namjua kabisa kaka, sio kawaida yake. Yawezekana kuna jambo limemkuta huko, na kama unavyojua sisi tunamtegemea kaka kila kitu. Sasa atakapopotea hivi kimazingira, nashindwa kabisa jinsi ya kufanya.
Ni changamoto kweli.
Kwa hiyo cha kufanya mdogo wangu, tuzidi tu kupambana kumtafuta, kuulizia ulizia huko, labda tunaweza tukampata. Sawa.
Yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa jamani. Maana mpaka saizi anakaa tu kimya. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Na ukiangalia sio kawaida yake. Kaka anavyomfahamu, akienda mahali popote hawezi kukaa siku mbili siku ngapi hajarudi nyumbani. Yaani anatutia wasiwasi kabisa sisi kama wadogo zake. Yaani mpaka kichwa kinaniuma. Sasa cha kufanya, wanaenda kule kwa Mama Mariamu kule kombe miogo, tuje angalau tuchemshe. Mimi naenda kisimani. Sawa?
Sawa dada, ina shida.
Eh? Kiberiti, shida yako ni bishi sana. Yaani hutaki kuelewa. Wewe unadhani mizimu inayotokea kijijini hapa ni ya mchezo? Eh? Misukule yote inatokea watu wanakimbizana huko, wanaingia kwenye mamaji, sio kwenye madudu gani, wanakimbizana, wanaumizana. Hali ndogo ili kuwepo.
Wewe kaa kimya, msukule babako. Wewe misukule bongo. Wewe ushakuwa na jini wewe? Au nyinyi mshakuwa na jini? Ah, mambo ya kike mdogo wangu. Yaani wewe hizi ndevu zinakusumbua. Wewe ndevu zote unakupa msukule?
Wewe mtu mzima kaza, afu mtoto wa kiume.
Shida yako Kiduku ni mbishi sana.
Wewe
Yaani wewe Kiduku hujawahi kukubali kitu hata siku hiyo moja, mbishi mno. Mimi nakwambia.
mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye kazi zetu sisi hatutaki wanawake. Utake kuja usije.
Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo, achana naye. Sawa? Sisi show kama kawaida. Huyu hapa anaenda kufuata kidogo, anafuata nyavu. Tunaona vizuri? Mimi mnanikuta mtoni. Hapa nataka nipite manyumbani pale nikachukue mazaga yangu, mnanikuta mtoni tunaenda tunapiga show. Huyu achana naye, huyu si muoga muoga. Achana naye.
Sasa sikiliza. Kama unaogopa usije. Pia kina mama hatutaki kwenye kazi zetu.
Kiduku, sio kwamba naogopa. Nimetoa tu tahadhari. Mimi siogopi, ila nimetoa tahadhari. Kuna majanga makubwa yanaendelea. Kiberiti.
Sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Hey, hey. Nimebaki kama kinda la ndege lililoachwa na mama kwenye kiota chake. Sina msaada, dada yangu bado sijafa, kaka yangu bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Kosa langu kujituma, kosa langu kufanya ibada, kosa langu kuwa mwema, kosa langu kuwa mrembo, kosa langu kuwa msikivu, kosa langu kutaka kuolewa, kosa langu kuvutia macho ya watu, kosa langu kuwa mcheshi, kosa langu mimi, dada yangu bado sijafa, nimechukuliwa msukule na wachawi. Kila ndege anayevutia, kila mti wenye matunda ndio hupigwa mawe, ila mti wenye miba hata ndege hawati.
Mama, mama,
Nini tena?
nina umbea. Nimesikia jana watu wamekimbizwa, sijui na jini, sijui na pepo, sijui mzimu, wamepita hadi kwenye maji.
We mtoto, mimi ndo nimekukuza hivyo, si ndio? Umekuwa taarifa habari wewe, si ndio? Umekuwa Mali TV sasa hivi. Unasambaza habari kote. Ukaamua utoke huko nyumbani, umeacha kazi, mbio kwa mama yako. Unakuja kumpa habari. Haya, nani alikwambia hizo habari?
Mimi ndo nimesikia watu wamekimbizwa jana mama. Wamekimbia mpaka kwenye maji, kwenye mito, sijui wanakimbizwa sijui na nani huyo, sijui nani, simjui mimi mwenyewe.
Kwa hiyo amekupa wewe taarifa habari tena. Ndio niletee mimi mama yako. Si ndio? Unaacha kuja kunisaidia mimi hapa kulima, una kazi ya umbea tu. Muangalie kwanza sura yake pale. Imemshuka. Ukome. Hiyo adabu yako ya kuchukua vitu huko visivyoeleweka kuniletea mie, sitaki. Mimi nikajua labda kuna wageni nyumbani, unakuja mbio mbio kuniambia mama kuna wageni. Kumbe unakuja kuniletea umbea. Wewe siku hizi nitakuita Mali TV. Make ndio inaita umbea.
Unaonaje mama, tuondoke hapa kijijini tuende kwa bibi? Alafu haya matatizo yanayotokea hapa kijijini yakishaisha tutarudi.
Ndio ulioliacha hilo, si ndio? Mimi niondoke hapa kijijini kwa upumbavu wako wewe, si ndio? Nimekuzaa hapa, umekuwa hapa, umesoma hapa. Nenda huko kwa bibi yako kufanya nini? Sina kuuliza wewe.
Lakini mama wewe akishakukuta wewe ndio utafuta ushauri wangu.
Pumbavu wewe.
Hajakukuta bado.
Hebu nenda kapike kule. Baraka ya umbea tu. Kufanya kazi ya. Watoto wa siku hizi bwana. Sijui wapoje.
Longolongo. Hivi unajua mimi jana tumekimbizwa sana. Yaani tumekimbizwa sana kiasi cha kwamba mimi mpaka saa hizi moyo wangu unaenda mbio. Yaani tulivyokuwa tunakimbia, miguu ilikuwa inagonga kwenye kichogo. Yaani mpaka sasa hivi kama ni kama kanaenda bado mbio.
Sasa Nyamisi, huyo Neema unayemzungumzia wewe, si ameshafariki we?
Ndio amefariki.
Ha, inawezekanaje sasa wewe leo hii uje umuone?
Hivi wewe unadhani mimi nakutania? Unadhani naleta masiara, si ndio? Ni kweli.
Nyamisi, utakuwa unaota.
Na kama unaota, shtuka. Hiyo ndoto hiyo inakusumbua. Maana sio kawaida mtu kufa afu leo hii umuone.
Dongo, hebu naomba niamini haki ya Mungu. Na lamba kinyesi cha chooni. Yaani unavyotuona hapa tulivyosimama. Unaona hii miti, miogo hii. Anaweza kabadilika akawa Neema mzimu kabisa.
Ah, hey, kweli kweli unaota. Yaani inawezekanaje muogo ubadilike uwe Neema? Inawezekanaje?
Kumbe naongea na mzimu tu hapa. Au na wewe ni mzimu? Maana uelewi. Kama ni binadamu wa kawaida lazima uelewe. Kwa nini usielewe? Na wakati wewe ni binadamu au ni mzimu? Kama ni mzimu useme. Kama naongea na kazimu useme.
Nyamisi, unachokizungumza wewe unamaanisha au unanitania?
I'm very simple. Nipo serious.
Sasa kama unamaanisha, cha kufanya sasa inatakiwa uende kwao.
Mimi tena niende kwao? Ni go kwao, si ndio? Mimi siwezi kwenda kwao. Hivi unataka nikatokewe tena kule kwao, si ndio? Mimi siwezi na sitaki kabisa.
So nataka ufanyeje? Cha kufanya ndo hicho, inatakiwa utoke hapo uende mpaka pale kwao. Wenyewe ndo watajua jinsi gani ya kukusaidia wewe. Mimi nitakusaidia nini?
Mimi siwezi kwenda huko.
Na mimi nakushauri hivi kwa niaba ya msaada kwako. Nenda kwao, watamaliza kila kitu. Inawezekana haya majalamba yote na yenyewe kule yanawatokea. Siwezi jua. Ila ukienda kule utapata kila kitu.
Mimi nimekuelewa. Ngoja niende, au nitakapopata kamuda nitaenda kuongea nao kwa hapa kwa ushauri. Au niende, ninavyoenda huku nitapitia moja kwa moja.
Yaani sasa hivi ukitoka hapa, hiyo miguu yako hiyo, sasa hivi unganisha moja kwa moja paka kwao.
Sawa, mimi naenda. Ila naomba uniombee miguu isije kapanda huku kwenye kichogo.
Sawa, nitakuombea, haina shida. Kukuombea tu. Ah, kama kawaida. Nitakuombea utafika salama, yani hata kule usikutane na majaribu yoyote yale. Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Uniombee. Yaani utoke huko unakotembea unasema Nyamisi apone, Nyamisi apone, Nyamisi apone, Nyamisi apone.
Bwana awe nawe.
Milele amina. Imeisha hiyo.
Maswala ya misukule tena. Yaani usisubutu kunitokea mimi, yani taupa hilo kofi.
Kwa kiukweli Mungu jinsi alivyo, ratiba ambazo zinatokea katika hichi kijiji mi binafsi sielewi. Afu isitoshe mimi kama mwenyekiti, mjumbe, lazima nijue nafanyaje. Wanakijiji wanapata tabu. Kama wanakijiji wanapata tabu, mimi kama professional nitajua nalifanyia kazi hilo swala. Haya.
Unajua wewe mwanangu, wewe mwenyekiti unaniua kitu kimoja. Kama jini nimo, unaogopa jini? Eh? Unaogopa jini? Yaani katika maisha yako yote unaniangalia wewe, wewe mtoto wa kiume unaogopa jini?
Yaani mimi sio kama naogopa jini, nawatetea wanakijiji wangu walionichagua mimi saa 8 za usiku. Wamenichagua ili mradi mimi niwasimamie watu. Alafu sasa hivi mtu na mtu anakuja, si zombi, si vampire, si Sudani. Kwanza mazombi kwenye banda la video, si mavampire kwenye banda la video. Alafu haya manati special kwa kuwatekenya tekenya watu wasioeleweka. Na tembea na silaha inaitwa God Builder. Nimetoa Marekani South Andrew pale. Nimenunua 300,000 kwa sababu ya kuuaua watu ambao hawajielewi.
Kumbe kitu upumbavu we. Mimi nakwambia kitu kimoja, sikiliza nikwambie. Kama unaogopa jini, wewe pande miti. Mimi wana utaalamu wote wa kutuliza majini. Na ukitokea mimi namalizana nao. Ila sasa haya manati ya nini?
Blaza, una akili mimi mpumbavu.
Eh?
Yaani unamtukana mwenyekiti kweli? Maana yake.
Yaani testi tu.
Nisikilize kwa makini. Sawa? Sitaki kutumia nguvu kubwa ni kuonekana kitunguu maji na wakosea wa Tanzania. Blaza nakutekenya hapa hapa. Yaani nakutekenya mdogo mdogo, alafu ujue kwamba mbuliza nini na nini nywele au Facebook. Ngoja kwanza.
Au Nenda kupiga na Michael Jackson.
Kidogo tu.
Bla.
Subiri, tulia basi mdogo wangu. Mdogo, yaani usipate tabu. Na litekenya hilo.
Jackson, tulia basi basi.
Subiri.
Tulia basi bula na wewe. Oyo.
Hebu ngoja kwanza. Nataka ni yani kidogo tu kwa afya.
Tulia ndugu yangu.
Kidogo tu.
Tulia ndugu yangu.
Au la, ngoja nipige hapo chini kwenye chembe chembe hapo.
Wapi? Huku.
Nataka nitoe hiyo chembe.
Faction, faction.
Afu nisikilize kwa makini.
Huku ni faction.
Nataka nipapasue hapo afu ndio Asia atalingia kitu gani? Pumbavu kabisa wewe.
Unataka kuwa kijiji cha Mtomokeo?
Wewe usifanye mambo ya kijinga kijinga bwana. Watu gani vya kijinga kijinga ndugu yangu? Mimi ni mwenyekiti, tumia akili ya kuzaliwa bwana. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna jini. Labda si zombi, labda si nani. Mimi nabaka.
Hi.
Mimi nabaka.
Hi.
Nabaka.
Hi.
Zombi akajilegeza tu nikaona paja mimi nikaweka maisha.
Hi.
Sasa hakuna zombi ambaye atajichanganya mimi kwa kitunguu maji. Mimi nabaka.
Hi.
Hakuna jini.
Wewe.
Jini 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 gani?
Shauri yako hapo.
Mpumbavu kabisa.
Ayu.
No you.
Hayu.
No you.
You.
You kufa.
You.
Aya.
Ha.
We bwana we. Hey.
Ha.
Nasikia joto.
Adi adi you.
Ah, wewe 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 wewe. Wewe wewe.
Piga hiyo manati.
Nasikia joto. Ah, yani hili ni tunda lina sukari, alafu mimi sio mwenyekiti wa nani. Mimi ni mtu wa kawaida tu, labda. Mimi ndo DJ wa ile nyimbo. Haya, mama Jojo. Mama Jojo. Nitakupiga ndosi, usinisogelee. Wewe usinisogelee. Wewe mama Jojo ameenda wewe.
Yaani shangwa ngumu. Yaani mimi umekuja na wacha na hivi sitaki tena. Jamani nishinda jamani mama sitaki tena mimi uko juu.
Wewe nyoko. Wewe nyanyuka wewe, si mtu mzima wewe.
Wewe mtoto shika damu yako. Wewe nini kuhusu nini? Tulia kidogo bwana mdogo.
Nyanyuka hapo wewe.
Unajua mdogo wangu, sikiza nikwambie. Mimi nilikuwa Michael Jackson. Hata nimetoka huku tulikuwa tunashindana kucheza. Mola bwana nikapiga zangu moja mbili tatu nne na kitunguu. Nikafanya nikaona kitu kimekuja.
Hivi wewe nikuulize, wewe si mtu mzima unajielewa? Unakimbia nini sasa? Kuna shida gani?
Umeumkumbavu.
Kuna shida gani nakuuliza?
Shida gani mimi na ndugu zangu nimekutana na kimwengo.
Wewe ushaanza kuchanganyikiwa. Kimwango?
Kimwengo mwana unjui kama mtaona kimwengo.
Sasa ndo namuogopa wewe mtoto wa kiume, jiamini bana.
Hi. Mume mtoto mpumbavu akili wewe. Mzangu mimi nimepinga tu. Bana kuna mimi nakupenda basi nikamwambia sikiliza mtoto. Na mimi nikamtoka bwana. Akaniambia mimi nakupenda, basi mzangu mimi niwe na wewe. Mimi nikamwambia nikatoka nuki. Niacha kidogo.
Wewe.
Tunakutana kwa shida.
Sianiamini longorongo. Sasa wewe subiri. Yaani siku ya kumtokea ndo atakuja kuniamini mimi. Nikashenzi sana. Au kanashindwa kuniamini kwa sababu nilishakakataliaga, si ndio? Ndio maana kananibishia mimi. Sasa ngoja niende huko huko. Naenda huko huko kitaumana kwa ndugu zake huko. Yaani tumekuwa tunaruka kwenye michogo kabisa kwenye kakichogo kwangu. Yaani subiri. Yaani mimi nikifika pale kwa ndugu zake kwanza nacheza na kanyimbo kesho kale ambako mwenyekiti anapenda sana kutuimbia. Anaimbaje kale kanyimbo? Ah, mama majojo. Ah, mama majojo. Ya! Subiri sasa atanitambua huko huko. Kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani mimi nikimbizwe vile tumiguu tunagonga kwenye kichogo. Mimi nashindwa kuwa na amani kwenye kakijiji ketu. Why is the problem? Why? Yes, ananichukulia mimi fala. Subiri nitamwonyesha. Oyo sasa. Ah, hajatokezea hapa. Kwa nini atokezea hapa? Subiri nitamwonyesha. Haiwezekani mimi anakuwa ananitishia tishia amani mimi kwenye kijiji ketu. Sasa subiri. Mimi lazima niwaelekeze wajue. Hii nchi inabidi tuishi vizuri, tuishi kwa amani. Kwa nini tunakuwa tunaishi kwa matabaka hivi? Odi.
Ina maana mmejifungia humo ndani, si ndio? Kwa nini mnakuwa mnatutesa hivi lakini? Hivi wewe Adela pamoja na familia yako yote, kwa nini mnakuwa mnafanya vitu ambavyo havieleweki kwenye hii nchi? Kwa nini lakini mnatunyima amani? Tokeni humo, tokeni ndani humo. Kwa nini mnakuwa hivyo lakini jamani? Kwa nini?
Nipo huku.
Nitagongea nyinyi.
Nipo huku.
Huko unafanya nini wewe? Unafanya nini huko? Hapa nimeamini kuna kamsemo anasemaga mwenye mji amevamia au mwenye mji amevamiwa. Wewe usinisogelee mimi. Ish.
Njoo tupike chai.
Wewe, mimi nikutaki wewe mimi. Mimi nilikuwa nataka ndugu zako akina Adela.
Mimi nakutaka rafiki yangu, njoo.
Wewe ni Mungu Bwana. Nisogelee mimi. Mama. Mama, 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 nakutali mama. Mama.
Kwa shoga yangu ndio hivyo. Nilikuwa na huyo Nyamisi nakwambia tumekimbia hadi huko kwenye madimbwi, huko kwenye vilima.
Kama naona vile mlivyokuwa mna hema. Ila hiyo ndogo.
Wewe.
Mimi nilipandisha kile kilima, nilikimbia nisi kama nakufa. Pressure juu juu. Hey.
Lakini mimi sasa hivi hata natokea hapo simuogopi. Yule kashazoea sasa hivi akitokea tunakimbia kimbia ovyo. Mimi sasa hivi sikimbii.
Mwenzako sasa hivi nimejipanga. Hata kitokea hapa kituo hata sasa hivi sikimbingo, maana nimejipanga kwa niko kwa nimeenda.
Mimi sikimbii sasa hivi nishamzoea. Aje tu akija namwangalia na mnyali naondoka zangu.
Anakuja nyinyi.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Ah.
Ndugu yangu Esther, siku hizi unanawili ngozi nyenyenye nyeupe. Cheki mkono mashashasha mashallah, yani mkono huko soft ya tatata hatari. Umempata nani tena naye kuhudumia ndugu yangu
Hivi unadhani nani ambaye anayenihudumia? Watu wenyewe kijijini hapa choka mbaya. Sina bwana aina yoyote, ni hali ya hewa tu.
hatari. Sikiliza, unajua nimelima sasa sana cha msingi sasa nikivuna lazima nikubababa nikubambie. Unajua muhindi ulivyokubababa ulivyokubali, ukiangalia muogo mapema, yani muhindi nikivuna sikosi gugugu gunia 18 hatari lazima nikupapapa nikupate au unasemaje?
Yaani mimi sasa hivi sifikirii kabisa swala la mahusiano.
Kwenye 18 nikikupa 10 nikibababa nikibakiwa na 8 au nikubababa au nikubali
Papushka, hem tuachane kwanza na hayo mambo. Yaani kuna vitu ambavyo vinavyoendelea hapa kijijini. Yaani mimi sivielewi kabisa.
vitu gani tena?
Sasa hivi kuna mauzauza. Huwezi amini tunatokewa na mizukule. Hatuna hata amani.
Mbona sijasikia
Siku hizi kuna mauzauza hapa kijijini. Yaani sasa hivi hali ya hewa imebadilika kabisa, hata sijui shida ni nini.
mama mauzauza, yani mama mauzauza gani?
Hivi unavyoniuliza inamaanisha unanikejeli au?
Mwenyekiti, bora nimekuona. Hivi haya mambo ya kijijini hapa unayachukuliaje wewe?
Yapi?
Watu wanatokea na vitu vya ovyo ovyo hapa, wewe umenyamaza tu. Watu wanatokea na vitu visivyoeleweka, afu wewe kama mwenyekiti umenyamaza tu.
Labda nikwambie kitu kimoja mamangu. Sawa, mimi ni mwenyekiti. Alafu mimi vile vile nina moyo, nina bandama, nina filigisi, nina kolomelo, nina mapafu.
Ndio.
Sawa? Lazima na mimi niangalie huyu mtu ambaye namtafuta yupo kidesign gani? Haya.
Hai.
Alafu vile vile mimi kiukweli kama mwenyekiti, sio kila mizigo ya hapa mnanipachikia mimi. Mimi sitaki. Sawa?
Alafu huyo mtu kiukweli ukimwangalia we mama wewe ni hatari kwa afya yako. Mimi yule mtu alinitokea nikasema hichi ni kitu gani? Sawa? Lakini mimi kwa haraka haraka kama mwenyekiti kuna vitu nataka nivifanye.
Nisikilize mwenyekiti. Sisi tumekuchagua wewe ndio mwenyekiti wetu. Kila kitu kinachotokea hapa kijijini lazima tukushirikishe. Sasa unaposema hivyo sisi hatukuelewi. Sasa mimi Binivanga nakwambia hivi, nitafanya kitu ambacho wewe hujakijua hata siku moja, kibaya, sikushirikishi.
Mama usijichanganye. Mama usijichanganye. Ukikutana na yule mtu kiukweli, yule mtu hafai. Haya.
Hai.
Mimi ni kitu ambacho nimekiamua, nataka niite kijana apige la mgambo. Baada ya hapo mpaka sasa hivi mimi nishaongea na watu kutoka Marekani. Nishaongea na mtu mmoja anaitwa Hanodi kwenye kile kikosi chao cha Expendable.
Ndio.
Akina Hadofu. Sawa? Akina wale Malage wale vichwa viwili. Nishaongea na kina Van Damme. Nishaongea mpaka na wale Titanic wale Jackie Chuck Norris.
Ndio.
Si nimeweka vizuri hapo? Wale nimeongea naye na Van Damme, Mungu alivyo ajabu amenibipu. Inamaanisha Van Damme vocha hana.
Sikukejeli wewe, si unajua mimi sishindage hapa kijijini, mimi nafanya biashara zangu hapo kati kwa kijiji cha pipipi cha pili. Hata ngoma hilo ya juzi nilikuwa sijui, nimerudi na naambiwa kulikuwa kuna ngoma watu wamekatika kinonono kinoma yani. Kweli ni pipipi ilinipita.
Inawezekana kweli ukawa hujui kwa sababu unakuja na kuondoka. Lakini vitu ambavyo vinavyoendelea hapa mimi natamani hata nihame mji. Yaani siku hizi tunatokewa na mizukule. Yaani sasa hivi nimechoka kabisa, na sio mimi tu. Yaani karibia kijiji kizima hiki.
Misukule kitu gani bwana? Yaani mimi ni tototo initokee misukule inajipepepe inajipenda kweli.
Hichi kitu ambacho ninachokwambia akinitokea mimi peke yangu. Yaani kimeshamtokea yule Nyamisi. Yaani wote karibia kijiji kizima, labda wewe hapo ambaye unaisafiri safiri.
Sikiliza huo misukule inaangaliana na mtu. Wewe unacheki sura hii. Afu msukule wa uanze kushoboka na mimi kweli ni ngumu nene never.
Au kwa sababu wewe mwenzetu babu yako mganga.
Wewe tulia kuku, hakuna uganga ngungu ngumi jiji jiwe. Wewe tutu tulia, unisogelee.
Haya bwana.
Msukule. Mimi mwenyewe kizazi cha msukule. Yaani msukule.
Hey. Baadaye bwana Papushka.
Sio nimeweka vizuri hapo. Nataka niende kwa Mama Saidi pale nikachukue vocha nimpigie.
Nimekuelewa.
Hadi Kilikuu kaniambia kitunguu kama kuna formula hiyo mimi niko tayari. Kilikuu. Cha kufanya nataka nikaongea na hizi costa ambazo zinatoka Mwananyamala, Gongo la Mboto, Mwananyamala, Kariakoo. Niwaambie bwana kanichukulia kikosi kutoka Marekani lije na bunduki hapa, sio bunduki. Ye titititi na ya kwenye video.
Ndio.
Ndio tutaona live ili mradi yule mdada tumuue kwenye mfumo huo. Lakini sio wewe.
Hapo kidogo umenishusha jazi.
Cha kufanya cha mwisho labda cha kusema kukusaidia.
Ndio.
Nataka nimtafute kijana mmoja apige la mgambo. Alafu baada ya hapo pale kikao nyumbani tujue tunawaleta vipi akina Van Damme waje kutusaidia. Lakini mimi ni binadamu nategemewa. Alafu mimi vile vile naogopa yule dada, ukimwangalia live pua yake ilivyokaa imekalia huku, jicho limekalia huku, mdomo umekalia huku, hana sehemu za siri.
Wewe usiseme.
Sasa unafikiri mtu namna gani? Mama, tuheshimiane, na mimi ni binadamu kama alivyo, na komwe ni hatari kwa afya yake. Alafu nikwambie kitu kimoja, kwa haraka haraka mimi nategemewa na mtoto anaitwa Rashford. Ndo kwanza yuko chekechea. Nikifa mimi atamlea nani? Baba Kambo hawezi, anaweza kumfinya hivi mwanangu mashavu. Huyu ni baba Kambo.
Kwa hiyo ndo mimi last party au?
Baba Kambo sio wewe.
Odi. Odi wenyewe.
Odi.
Mbona sawa, labda katoka.
Naona mwenyekiti hayupo. Sasa sielewi tunafanyaje hapa.
Huenda katoka kaenda kwenye majukumu yake. Si unajua tena ni mwenyekiti ana majukumu mengi, huenda ana vikao, ndio maana hayupo.
Yaani mimi nazidi kuchanganyikiwa. Maana mimi nilitegemea tutamkuta mwenyekiti tumwambie matatizo yetu. Lakini angalia hayupo. Mimi nazidi kupagawa kabisa, sielewi. Basi tufanye hivi. Twende kwanza nyumbani afu turudi baadaye. Maana kama hivi mwenyekiti hapa hata kama tutaendelea kukaa hapa hamna tutakachokifanya.
Ndio hivyo. Hatujui hata anarudi.
Twende kwanza tu nyumbani.
Twende tu, tutarudi baadaye.
Unasemaje? Yaani mimi kwa taarifa yako unitishi kwa chochote. Yaani kama siku ile wewe uliweza kunifanyia yale mambo, sasa hivi wewe huwezi. Wewe unaniambia nini sasa? Yaani wewe kitu gani ambacho unataka kwangu? Kwanza unitishi. Kwanza ukimwangalia mtu mwenyewe hata fanani. Wewe unafikiri mimi ni mtu wa mchezo? Cheki akili zake. Kwani wewe vipi? Kwani nini? Wewe ulinipiga siku ile pale, lakini leo huwezi kwa chochote yani. Kama umechelewa kukukata ulimi, basi mimi nitakukata huo ulimi.
Mimi sijafa.
Kwa hiyo kama hujafa ndo nikuogope? Unanitisha? Unahisi nitatishika na maneno yako? Alafu hivi unahisi ulivyochukua ndugu zako na kuwatesa unafikiri mimi nitakuogopa?
Najua mimi nilipoweka ndugu zangu na sitawarudisha mpaka nimalize kazi yangu.
Wao unajifanya una nguvu sana. Umejipanga.
Endelea kuongea jeuri.
Nimebaki kama kinda la ndege lililoachwa na mama kwenye kiota chake.
Fanyeni tulete masiara.
Ila mwanangu mzigo wa maana mwanangu hauna hata tundu.
Eh. Una matundu lakini madogo madogo.
Wewe tu ndo unalijua brother.
Hapo
Ah.
Sasa sikiliza sasa. Umesikia? Kwenda kuvua tukavue bwawa la Mzee Rashidi.
napafahamu.
Pale kwenye dimbe la hapa. Hapa hivi kuna bwawa pale la Mzee Rashidi.
Napafahamu hapo.
Pale tunatoa samaki wengi sana. Pale kuna pelege, kuna njuju, kuna ngogwe. Kila samaki unaotaka wewe.
Bwana wewe.
Sawa, mimi nimewaelewa. Lakini niambie kitu kimoja. Tunaenda kazini. Mimi mkiletea masiara, mnaona hii sura hii? Sura ya 5 mstari wa 7.
Leta huku wewe, acha.
Mjichanganye kwenye mfumo. Mtu atanyoa nywele hizi miguuni. Mimi bwana neti mimi kwa mama yangu nyinyi alafu mlete masiara. Oya.
Alafu sikilizeni. Mimi nampikia kiberiti.
Kwa vipi wewe?
Mazoezi.
Mazoezi ya namna gani hayo? Tangia lini mtu akafanyia mazoezi na kaboksa? Wewe usijifanye unafanya mazoezi. Nitakuitia kibaka wewe. Ah, kwa hiyo siku hizi wewe unabaka watu, si ndio? Usinisogelee. Mimi nakwambia sibakiki. Hayo umetoka wapi?
Niko mazoezini, ndio maana nimekuuliza hao wenzangu hawajapita hapa, hujanionea wamepita.
Watu gani wanafanya mazoezi? Wewe hamna mtu anayefanya mazoezi hapa. Mimi sijakutana na watu wanaofanya mazoezi. Alafu watu gani wanafanyaga mazoezi na boxer? Nimegundua. Kumbe nyinyi ndio mnatafutwaga na mwenyekiti. Ina maana unabaka watu, si ndio?
Mimi nafanya mazoezi.
Ah, wewe ni kibaka?
Mimi nafanya mazoezi, hebu nielewe basi.
Kama ni kibaka sema.
Hapana, mimi sio kibaka.
Mimi nakwambiaje, mimi sibakiki. Afu keusi wewe. Hii ndo una rangi hiyo wewe. Keusi?
Sasa mimi si ndo rangi yangu.
Ako ndo karangi kako. Hii tukalio uto wewe. Ana kajeso kama mtoka kwenye kamgongo. Kaone kure. Kaone kanavyokimbia jamani. Una tukalio. Shenzi wewe. Mazoezi na boxer. Ila keusi aka. Ila kanaonekana kanaweza mambo ya show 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 kama haya, si ndio? Ah! Hey, hatari kwa afya yetu hapa. Ah, ila ndo mweusi.
Yule sasa tutamkuta kule kule mtoni. Yeye anatangulia. Si tulifuatana pale akasema yeye anatangulia. Basi twendeni kule mtoni sasa hivi.
Afu dona chakula mlenda unasahau sana.
Acha bangi twenzetu.
Kwa sasa kule tufike tuanze mabishano, wewe samaki samaki. Oya tunatoa mwanangu. Hiyo mzigo kuna maki leo samaki tumetoa mara.
Na
Kundi la kutosha sasa tukifika kule kule sasa unazembea.
Wala.
Zingue hata kidogo samaki kama wote.
Wewe acha.
Au sio? Semeni ila mzingui.
Na pale na wale pelege wale sasa wale pelege wale tunakuta njuju njuju wale rangi ya nyekundu wale. Wale ndio samaki sasa. Wale ugali unalia fresh kabisa.
Haya ubwela.
Mwambie ndio ubaya ubwela.
Kwa nyumba kabisa hapa sasa hivi anatakiwa kutoa wanangu.
Blaza. Kinga neti maji usije.
Shikeni nyavu vizuri hiyo mwanangu, hapo watu wakipita hapo mwe tutazinguana.
Shika nyavu.
Yaani mtoto basi.
Swaga blaza swaga eh. Harmonize.
Wewe vuta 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 huko kwenye nani huko kwenye ubavu huku.
Twende hivi. Juu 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 rudi juu. Juu. Ingia. Umeshika kwenye kona huko blaza?
Watulia blaza, bora kama.
Na swaga. Hebu inua kidogo subiri. Una nini?
Sasa hapo kwenye kunyanyua hapa kunyanyua kwenye makini hapo. Bana kabisa kufanya kidogo huko. Hapo kidogo kwetu vyeyoshwe.
Unafeli wewe, unashikaje huko mwanangu wewe?
Sikiliza mwanangu, wewe unashika vibaya kwenye kona hapo bila kupangilia hapo uelewi.
Wazee, sikiliza. Usionekana tunapiga unajua mpaka tunarudi jioni hamna kitu hapo wazee. Huo ujinga. Sema sio mbaya tusike kama
Weka nyavu, weka nyavu, weka nyavu.
Weka ukutani sasa weka hivi.
Weka kokoro hilo wewe. Okay. Bana kule, bana kulia huko michanua.
Ni hapo tayari hapo.
Ukutani.
Swaga swaga swaga. Blaza tima na miguu chini, unajua samaki wanapokaa eh?
Eh, wewe shikilia kitu hapo chini mwanangu.
Shoga yangu, bora hata tumekutana, maana wenzio tunamtafuta kaka leo siku ya tatu hatumuoni.
Kaka yenu Katompa?
Ndiyo.
Kweli sijamuona. Na hapa na wiki nzima sipo. Ndio nimerudi leo.
Mdogo wangu, naona hapa tunafanya kazi bure tu. Twende kwanza nyumbani tufanye mambo mengine, tupike tule, yaani hata ikiwezekana labda twende hata kwa waganga, maana mambo yanazidi kuwa magumu kiukweli. Labda huenda tutapata chochote, maana tunatembea tu yani bila mafanikio yoyote.
Poleni.
Asante.
Asante.
Ila mmejaribu kumuulizia kwa marafiki zake?
Tumeulizia kote, tunasema hawajamuona.
Pia utakapomuona naomba umwambie arudi nyumbani, maana wadogo zake tunapata shida, yaani tunamtafuta tunahangaika kweli kwa ajili yake.
Nitampata tu, mimi naamini hilo. Ndio ukubwa huo.
Haya,
Haya.
kwa heri.
Haya.
Kosa langu kuwa mcheshi, kosa langu mimi.
Dada yangu bado sijafa, nachukuliwa msukule na wachawi. Kila ndege anayevutia, kila mti wenye matunda ndio hupiga mayowe. Kila mti wenye miba hata ndege hawatui.
Binivanga.
Hey.
Uiaga kisu iyagabuke, ukiaga chale uyagora. Oh, oh, oh. Anayejikuna jino hujikuna ukijikuna sana una
Wewe si ndugu yake Adela we? Kumbe wewe ndo unawaharibu hapa vijijini. Wanakuogopa, wanashindwa kutembea kwa sababu yako wewe. Kwa nini? Kwani usitulie makaburini? Ndugu zako wamekosea? Eh? Si utuambie basi. Sisi tunashindwa hata kutembea. Ikifika saa 4 tu tunajifungia ndani. Mara umetokea kwa huyu, mara umetokea kwa huyu. Kwani usipumzike sehemu moja? Ha? We mtu vipi? Ha?
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikwambia muangalie kwanza pale. Uache hiyo tabia yako. Pumzika huko makaburini au wamekosea ndugu zako. Hey! Kipara. Hey! Kipara jamani. Jamani Kipara. Hey! Unaweza ukanitoa talo yangu. Mungu wangu. We binti. Ah, mamangu we Kipara. Miguu nisaidie. Nisaidie. Mungu wangu.
Odi. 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 Wenyewe.
Nipo huku.
Kumbe upo huko unachuma mboga.
Niko huku. Karibu.
Asante, yani kisamvu kiteke kweli hiki. Mpaka la. Unaendeleaje?
Mimi niko sawa tu, sijui wewe na huko ulikotoka.
Mimi namshukuru Mungu ndugu yangu.
Karibu bwana.
Asante. Hivi mwenzangu, mambo ya hapa kijijini unayaonaje?
Hali hapa kijijini mwenzangu, kila kukicha majanga ndio yanazidi kuendelea, kila kukicha, mara leo huku, mara kesho kule. Aisee, sasa hivi hali ya kijijini imekuwa balaa, yaani imezidi. Bora hata hapo mwanzo ilikuwa kidogo nafuu, lakini sasa hivi kila anayepita hapo namsikia, kila anayepita namsikia. Kaka mwenzangu,
Hivi unajua mimi sasa hivi nimechoka eh? Na natamani hata kuondoka leo kesho. Yaani nimechoka, vitu ambavyo vinavyoendelea hapa ni vya ajabu. Nimechoka kabisa.
Shoga yangu, uondoke uende wapi? Na unakimbia hapa ili uende kwa sehemu nyingine. Unahisi majanga utakuwa umeshamaliza? Bora ubaki hapa hapa tuendelee kupambana kuliko huko unakoenda. Maana unakoenda huko ndio kwanza utakuwa mgeni, unaanza huko. Hapo umepazoea, majanga umeyazoea, bora ubaki hapa hapa. Baki shoga yangu, tupambane, usikimbie matatizo.
Binafsi yangu wala siwezi. Nimechoka kwa vituko ambavyo vinavyoendelea, kukimbizana kila siku. Watu kibao washakufa hapa kijijini, lakini haijawahi kutokea kama ndugu yake Adela. Ndugu yake Adela anamtokea kila mtu. Yaani mimi binafsi yangu kiukweli uvumilivu ushanishinda.
Kwani peke yako? Sio peke yako. Kila mtu hapa kijijini anamzungumzia, kila mtu hapa kijijini. Hasa kama mimi ndo kama ndo yaani aliandikiwa jina langu hapa usoni. Ninapotokeza huku huku huyu. Sitaki kabisa kushuhudia nayo. Ndio maana umeniona muda wote niko nyumbani. Nikitoka nimeenda gengeni, nikirudi hapa pa kwangu, muda ukifika ndani.
Haya shoga yangu, basi acha tu nikuache. Kwa heri.
Karibu tena.
Asante.
Bado sikusindikiza.
Haya mwana, pika tu.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Bado sijafa, Bado sijafa, bado sijafa. Hey, yeah, yeah. Nimebaki kama kinda la ndege lililoachwa na mama kwenye kiota chake. Sina msaada, dada yangu bado sijafa, kaka yangu bado sijafa.
Eh? Si kaka yule jamani. Kaka. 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 Kaka ulikuwa wapi? Kaka tueleze basi, sisi unatuangalia wadogo zako, ulikuwa wapi?
Hivi nyie mna shida gani? Mbona mnakuwa kama mna shauku hivi?
Kaka sio hivyo, sisi ni wadogo zako. Tumehangaika sisi kukutafuta kila kona. Eh? Siku tatu kweli kaka upo nyumbani. Sisi lazima tuwe na wasiwasi. Ah.
Unajua nyie mnafeli, yaani nyie mnakosea sana. Hivi nyie hamjui kama ni mtoto wa kiume yani? Yaani kuwa kwamba kila ninapotaka kwenda mimi niwajulishe, niwaambieni au inakuwaje? Kwa hiyo nyie mnataka kujua napotoka na kwenda wapi na nini nakwenda kufanya.
Sawa, wewe ni mtoto wa kiume, tunaelewa na tunakutegemea kaka yetu. Tusipokuona lazima tupate shida kwamba kwa nini mtu huyu anakuwa hayupo afu na hatujulishi yuko wapi.
Kaka umetukosea. Tambua hapa nyumbani tunakutegemea wewe. Na wewe ndio umebaki msimamizi wetu. Sasa kweli kaka unavyoondoka bila taarifa yoyote unakoenda, unakaa siku zote huko unategemea sisi tunaishije? Kweli mpaka sisi ukwenda kwa waganga kaka kweli? Afu tunakuuliza unatujibu vitu ambavyo havieleweki. Eh? Yaani unanyamaza unachukua ni kitu cha kawaida. Kweli kaka?
Mbona mnakuwa na maswali mengi sana kama kituo cha polisi? Ndio mniulize maswali hayo. Mbona kama tunavunjiana heshima?
Kaka. We kaka. Kaka.
Lile jambo mimi sijalielewa kabisa. Kwa sababu yale ni mangamng'amu. Kwanza ilikuwa ni mauzauza, uchawi au mazingaombwe. Haiwezekani tunanyenyua tu nyavu tunaonana na kitu kama kile.
Ila kweli kwa siku ile nikaduaa kwanza. Nishazoea kuangalia kwenye TV. Lakini siku ile naona kwa macho yangu mawili. Kwa hiyo kwanza nitulie niangalie kwa umakini ni kitu gani. Lakini kile nikiangalia sielewi. Oya.
Kama mnakumbuka kuna siku kabla tujaenda kuvua. Sawa? Lili swala niliongea mjini.
Ndio.
Nilisema kabisa jamani, tunakwenda kule mtoni na mauzauza ambayo yanatokea kwenye hapa kijiji ni hatari sana. Si unanielewa? Twendeni sisi tukatoa, tunatoa nini? Mtu. Na kweli bwana, imetokea lile lile wazee. Lile lile.
Ndio.
Mimi siku ile bwana, kwa kweli sasa nilitetemeka sana. Haiwezekani nashusha neti, anakuja anatoka samaki, tukajua labda ni samaki kweli. Samaki gani huyo anaizamisha neti kwenda chini? Kumbe mtu. Aisee, nilikimbia baba, nilipita kwa mzee Rashidi. Mimi sikutaka kusikilizana na mtu pale. Nilipita kwa mzee Rashidi, nilitokezea hivi ng'ambo. Nyumbani. Nyumbani moja kwa moja ni kuoga, kupumzisha akili.
Nasemaje? Sikia. Mimi wewe yani wewe hujakimbia. Mimi nimekimbia mpaka naumwa. Nilienda mbele afu nikakata kona.
Sheri
balaa. Nilikuwa nilipeleza mzee.
Achana na hiyo wewe. Nimezama kwanza kwenye maji nimetokea mbele.
Sikilizeni. Sikilizeni. Tunacheka kama mazuri lakini lile jambo ni kubwa sana. Na kwenye kijiji chetu ni kama athari. Mimi nilikuwa nasikia mara dada huyu kakimbizwa, mara dada huyu kakimbizwa, mara huyu kakimbizwa. Ah, mimi nikaona kama halisi. Lakini hili jambo ni serious na sisi kama watoto wa kiume tunapaswa kujadiliana tunalitatua vipi kabisa.
Niambie kitu kimoja. Mimi wazo langu na jambo langu ambalo nataka niongee. Sawa. Wewe, mimi, huyu Bwana Kiberiti hapo. Mtafute mwenyekiti. Twende kwa mwenyekiti. Sababu hili swala ni kubwa sana. Tukienda kwa mwenyekiti tukimueleza hili swala atatuelewa.
Swala hilo ni nzuri kwa sababu mwenyekiti ni mkubwa hapa kijijini kwetu.
Ndio.
Chochote kitachotokea yeye ndo anahusika.
Sahihi.
Mimi mwenyewe nilikuwa nasikia kama inatokea inatokea inatokea, lakini kwa siamini.
Ndio.
Kama siku hiyo nikubishia. Umeona?
Ulibisha.
Sasa nimeona kwa macho yangu mawili. Kwa hili swala tumfikishie mwenyekiti ili akitokea pale mwenyewe aone kinachoendelea kwenye kijiji hiki.
Tunaenda kwa hiyo mwenyekiti. Akitokea je, tunafanyaje? Mwenyekiti mwenyewe anakimbia.
Sikiliza Nasibu, nikwambie kitu. Mimi naungana na huyu bwana alichokizungumza.
Sahihi.
Sisi tunapaswa kwenda kwa mwenyekiti. Kwa sababu mwenyekiti ndiyo ngazi ya kwanza ya kisheria hapa kijijini kwetu. Sheria vizuri, sisi hatuna pa kukimbilia zaidi ya kwa mwenyekiti.
Kiti
Kwa sisi tukienda kwa mwenyekiti, alafu sisi ni watoto wa kiume, tumekaa tumejadiliana mpaka tumeenda kwake, atalichukulia kwa uzito.
kweli.
Tunapaswa kwenda kwa mwenyekiti tena muda huu.
Lakini kumbukeni serikali haiamini uchawi.
Sasa sikilizeni. Twendeni, lakini mjue kabisa mimi akitutokea pale mimi mtanibeba.
Acha uoga bwana, twendeni.
Twende.
Twendeni kwa mwenyekiti.
Kama yaani tukimkuta tu pale, bwana mwenyekiti, mwenyekiti tumefika, mwenyekiti kule bwana, jambo moja mbili tatu. Kilichotokea sisi ni magauza. Hamna kitu kingine.
Jamani. Mama.
Jamani, nisaidieni.
Tulia.
Mama, kuna shida gani kwa?
Kuna kitu cha ajabu kuna kitu cha ajabu jamani.
Sawa, tulia kwanza. Ni kitu gani hicho?
Kuna mtu amejipaka paka maunga.
Sawa, tulia. Umemwona mtu kapaka maunga?
Ndio.
Haya, tulia. Hayo ndo mauzauza kila siku mama tunakwambiaga hapa kijijini.
Subiri kwanza.
Yanatutokea sisi wanao na unakuwaga mbishi.
Tushakwambia mara kibao, lakini wewe hutaki kuelewa. Kwa hayo yameshatutokea mara kibao na tumekimbia sana hapa kijijini.
Msiniambie hivyo.
Tulia sasa mama, tulia, utakuja uondoke na pressure bure.
Punguza pressure mama, usije kadondoka.
Sawa. Sawa jamani.
Tulia. Unamaanisha ni yule Neema?
Ndio. Nisikilizeni. Kanitokea mimi. Kaninyoa na nywele, angalieni. Mpaka upala tuna nena. Sina nywele zangu.
Mama, tushakwambia hapa kijijini yule Neema anasumbua sana. Watu hapa sisi hapa. Kila siku tunakimbia kwa sababu ya yule Neema. Lakini wewe mamangu wewe ni mbishi kuelewa, ona leo alichokufanya.
Anaweza kaja sasa hivi alikuwa. Niache. Niache mimi.